Welcome again back to my YouTube channel, Mr. Simeon Official. It is a sad moment. It is a sad moment. It is a sad moment. This is a sad moment and this is very serious. Oh, juzi nilikuwa naenda mochari. Oh, tuliitwa, kuna kesi ingine ilikuwa natokea hapo kuna mtu aliiba maiti ya aliiba mtu wa mtu wa mochari. Sasa tulipofika pale, nataka mnielewe kwa makini. Tulipofika pale tukasimama kwa gate pale, tulikuwa askari wanne. Tukufika pale tunaona mochari inachomeka. Eh? Mochari stima imewaka inachomeka. Hmm? Nielewe kwa makini. Tulitoka kwenda kuangalia ile case, na tukifika pale kwa gate tumeona mochari inachomeka. Mochari ilichomeka, ilichomeka, ilichomeka. Tukiingia pale sasa tunataka kuokoa wale watu. Hmm? Tunataka kuokoa wale watu. Sisi venye tuliingia pale tulipata hatukuokoa watu, hatukuokoa mtu juu kila mtu alikuwa amesha kufa. Sasa hatukuweza kuokoa mtu, kila mtu alisha kufa, hatukuweza kuokoa mtu juu. Okay, nataka unielewe. Tulisimama pale kwa gate tukaona mochari inachomeka, tukaenda tukaita mzima moto. Sisi tukaingia pale, hatukuweza kuokoa mtu juu kila mtu alisha kufa pale kwa mochari. Hatukuweza kuokoa mtu juu kila mtu alisha kufa. Okay, that's what on my topic. If you're watching this video for the first time, kindly just subscribe my YouTube channel so that anytime I will upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Okay. Just this is Jay anafanya kazi safi and this is just a advice. I want to advise him. Kusema kweli huyo mama amelia sana, amelia sana. I really feel her. Amelia. Na kuzaa sio rahisi, kufundisha mtoto. Wale wanafundishanga watoto wa watu, don't take advantage for someone's child kwa sababu unamfundisha. Hiyo ni shame on you. Shame on you. Mwenye ana take advantage kwa sababu anafundisha mtoto wa mtu. That's bad indeed. So, J, Director J, nataka work kama Senior Dave. Senior Dave always pick things faster and he ask and he act on them immediately. Dave atulii. Dave akianza kitu hivi poop. So Director J, ulichelewa. Wewe ulianza hii case na unge act immediately kwa sababu yule alikuwa mtoto wa shule. Unge act immediately kusaidia huyu mama na ungepeleka hii kitu mbio mbio. Ungine unajua huyu mama hana uwezo. Na waskari wa siku hizi nakwambia umependa hongo. Cases kama hizo sijui una propose mtu amepotea, sijui nini, a school student amepotea, wanakupeleka tu hivi kwa sababu pesa kuna. Ukiwaonga ndio wanajifanya wana act kwa hizo macases. Na hao wa polisi wenyewe ndio wanaungana na hao watu wanauza watoto. Mimi nimechoka na nitaacha hii kazi. Mimi nasema real direct. So Jay, pale ulichemuka. Ulichelewa na ulichelewa na ulichelewa na ulichelewa kusaidia huyu mama. Mtoto naye atapatikana. Najua wameficha tu mahali wanataka kutoa ile mimba. That's what I know. They want to abort that child. Ili si sikuwe serious. That's what I know and that's what's going on now. Wamemficha. Wako tu pamoja saa hii. Sinaona wako simu yao iko off. Wamefichana na wako tu mahali saa hii. So Director J, kuanga serious na kazi yako. Na hata unaona yule Joy, yule mtoto wa Baba Derrick, ulichelewa sana. Mtu ni mwenda wazimu anaongeleza jiwe jiwe pale na bado unamuongeleza. Mungemchukua immediately, mpeleke aombewe immediately. This is the case, serious cases. Ukienda mahali ukipata shida kama ile, chukua mtu immediately. Kama unapeleka maombi mpeleka. Kama unapeleka mahali ingine mpeleke. Hakuna kuuliza swali mengi, fanya kazi yako. God bless you.